Hospitali yetu ya wilaya ya Kiteto ilikuwa ni kituo cha afya na baadaye wakaamua kiwe hospitali ya wilaya. Sasa nitaka kuomba serikali tusaidie, ikiweza kututengea milioni 500 tukaongeza majengo kwenye ile jengo, hospitali yetu ya wilaya itakuwa imekamilika. Jambo la pili, tuna jengo la boma la halmashauri ambalo linaendelea kujengwa, na hili jengo tumefikia mahala ambapo sasa tuko kwenye hatua za mwisho, lakini kwa mwaka huu Mheshimiwa Mwenyekiti, haikutengewa pesa zozote kwa mwaka wa 18/19. Hili jambo limetusikitisha sana, tunaomba serikali liangalie. Lakini niombe hivi, kuna maeneo ambayo yametengewa pesa kwa ajili ya majengo ya halmashauri zao, hawajajenga, hawana viwanja, wanatafuta maeneo, wako kwenye michakato, pesa zimekaa zaidi ya miaka miwili. Lakini kwa halmashauri ambayo ni kama ya Kiteto, jengo liko kwenye finishing, haliwezi kupata pesa. Niombe Mheshimiwa Jafo, hili swala umelifahamu, hili jengo umelitembelea, fanya jitihada tutengee pesa tumalizie jengo, sisi tuendee kuchapa kazi pale Kiteto. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaka kuomba, kuna swala hili la TARURA barabara vijijini. Niombe kushauri serikali iangalie upya. Au mainjinia, hebu angalieni, wapeni training. Usimamizi wa hizi barabara unatupa mashaka. Mheshimiwa Jafo, umeshiriki kuona ile barabara ya Sunya na Merok jinsi ambavyo madaraja yamejengwa. Tuna mkandarasi mshauri Mtanzania amepewa kazi. Madaraja hawezekani kupitika tu peke yake na hata kupitisha maji kwa sasa hivi yale ambayo yamekwisha jengwa. Engineers wapo, wataalamu wapo, engineer wilaya yupo, tumehangaika, angalia barabara iwezi kupitika ambayo ina spend over 6.3 billion. Hivi kweli hawa mainjinia ni Watanzania na wazalendo? Mimi niombe kwenye hili, hii barabara ya Sunya Kiteto, Sunya Namelok, hii barabara isipopitika imetumia bilioni 6.3. Hawa mainjinia, injinia mshauri wa madaraja, hawa watu naomba serikali washughulikie. Kabla ya hapo, wasipofanya hivyo, hii barabara isipopitika miaka mitatu ijayo, mimi rais akikanyaga Kiteto ni wa kwanza kushika mic kutaja hii kampuni ya kitapeli iliyotapeli wilaya yangu. Utawala bora. Utawala bora. Mheshimiwa Mwenyekiti, hebu tusaidieni jamani, watu wa utawala bora. Hebu kaeni na watendaji wa serikali, wafundisheni zile ethics za zamani tulizokuwa nazo, watu wajue namna gani ya kufanya kazi kwenye maeneo yao. Migogoro mingi inayoibuka kwenye maeneo yetu ni kwa sababu watu wameshindwa kuimanage kabisa na hawahangaiki nayo. Niombe utawala bora, Wizara ya Mkuchika isimame liangalie hili, lakini hili liende sambamba na kutoa watumishi. Leo tunajenga vituo nchi nzima vya afya, watendaji wako wapi? Leo Kiteto pale na zahanati haina mtumishi, dawa wananchi watakunywa wapi? Niombe mwenyekiti, nahitaji watumishi wa afya, watumishi walioondoka wote na watumishi wamehamishwa. Wizara ya TAMISEMI imesema mtumishi anapoomba uhamisho apewe. Sasa mimi watumishi Kiteto wamehama 30, nina deficit ya 30, nipeni watumishi wangu niendelee kubaki na deficit, lakini nikibaki na wale wale wa 30. Mmewaruhusu na kumlipa wengine. Sasa watumishi watafanyia kazi wapi? Niombe serikali mwenyekiti, nahitaji watumishi wa Wizara ya Afya. Vituo vimefungwa, vimesimama, hakuna mtu mwenye uwezo wa kutoa dawa, wananchi wanakuja vituoni. Sasa mimi naomba serikali iliangalie hili haraka. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeomba ambulance zaidi ya miaka mitatu tangu nikanyaga hapa bungeni. Ambulance inayotumika pale Kiteto ni gari ya CCM ambayo na service mimi na fuel mafuta nafanya nini? Sasa niambieni, hii gari inaenda kuchakaa. Sasa kwa nini sipewi gari ya ambulance wakati mnajua maeneo makubwa coverage Umasaini pale Makame, Ndido, Rorera, clinics akina mama hawezi kwenda? Kwa nini? Kwa nini akina mama hawezi kwenda clinic? Na wabunge viti maalum naomba humu ndani mkinyanyuka wa Manyara, simameni dai gari ya ambulance pale. Nimekuwa mpole sana, sasa I'm too tired. Na sasa nasema ifikapo mwezi wa 8 mjanipa gari, na hapa gari ya ubunge iende kuchapa kazi kule. Mimi nitatembea na daradara. Siwezi kutolerate this level kwa sababu wananchi wanajifungulia kwenye magari, wanajifungulia kwenye lori.
Wanajifungulia barabarani, tunaegesha maroli yanashusha makuni, wanawake wanajifungua, tuwapakia humo, tuwapeleka wapi? Kiteto coverage kwenye zile rural areas hatuwezi kutembea, watakwenda wapi? Mimi nimekuwa mpole sana, sasa imefika mahali I'm too tired. Nahitaji gari immediately. Mheshimiwa Mwenyekiti, I'm too tired, nahitaji gari ya ambulance, sio ya kwangu. Nimeomba ofisi ya waziri mkuu nikamwambia kama kuna gari imeanguka kwako ofisini, nipeni hilo gari nishirikiane na mkurugenzi tukarabati litembee. Hakuna. Nimemwambia Jafo, nipeni gari liloanguka hapo nishirikiane na mkurugenzi tutengeneze. Hakuna. Sasa nifanye nini? Nataka gari, I'm tired. Nataka gari. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna mikopo ya vijana. Vijana wamefungua SACCOS, tumehangaika, mkurugenzi wa halmashauri amekusanya ile 10%, ameingiza 10 million, amehangaika, tumehangaika, tumechangishana, tumeingiza, vijana wameanza kukopa. Nimeomba pesa jamani, tusaidieni kwenye hii mfuko ya vijana. Hii mnayoitaja kila siku, haya mabilioni mnayosema, mbona hatuyaoni kule kwa wananchi? Wameomba document tumeleta hapa. SACCOS iko very straight. Vijana wapo, wanalima, wanafuga, wanahangaika barabarani. Kwa nini hamtupi pesa hata kidogo wale vijana kufanya kazi? Kwa nini? Hii mifuko mnayotaja ni ya nini? Combine hii mifuko yote. Hii mifuko mnayotaja vijana si wapi wapi. Kusanyeni kwenye mfuko mmoja, uwekeni mahali pamoja, onyesheni data kwamba tumepeleka hapa, tumetoa hapa, tumepeleka hapa. Otherwise hakuna kinachofanyika. Na mwisho wa siku mtakuwa mnasoma takwimu ambazo sio kweli. Mtasoma takwimu ambazo sio kweli. Mimi niwaombe, SACCOS yangu ya vijana wanawake wamefungua pale, mkurugenzi amehangaika. Naye mkurugenzi mzuri sana. Hizi 10% anahangaika nazo. Anatoka ofisini saa 7 saa 8, anakusanya pesa, anaingia kwenye ile mifuko, anaingiza. Vijana wanakopa, lakini serikali wa support, muunge mkono mkurugenzi, otherwise mtakuwa mnamsurubu na vijana wetu hawezi kufanya kazi. Mwisho wa siku tutakuwa na vijana ambao wako wauni mtaani tu.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.